Kadozo, Kadozo, usiwe na mikazo zero. Na kuonako unamshobekia sana mjukuu wangu.
Unajipiga piga tu mapicha.
Kujisnap kwangu imekuwa tatizo kwako. Nishakwambia usinisumbue. Na mizunguko yote hii tuliozunguka toka asubuhi, nahisi imesababishwa na wewe.
Kabla sijateketea kwenye mikono ya walinzi wako, basi nitafurahi ukifa mikononi mwangu.
Wewe umeanzisha hii vita, sisi tutaimaliza. Sima, umekuja kwa sura mpya, ila siku ya hukumu yako inakaribia kwa kosa la kuiteketeza familia yako.
Yaani kwa nguvu nilizonazo mimi, kwa nini nimkimbie huyu binti mlinzi? Lazima nipambane. Lazima nipambane. Kama mbwai na iwe mbwai. Hii ni vita mura.
Hivi unajua tumetembea tangia asubuhi hapa. Hata tujafika barabara kuu. Afu kazi yako mambo kujisnap tu. Unajipiga piga tu mapicha.
Kujisnap kwangu imekuwa tatizo kwako. Nishakwambia usinisumbue. Na mizunguko yote hii tuliozunguka toka asubuhi, nahisi imesababishwa na wewe.
Mimi ndo nimeharibu hii safari. Kweli kijiji kina maajabu. Kila tunapopita tunapita mazingira kama haya na hatufiki barabarani. Sasa wewe endelea tu kujisnap. Mimi naangalia sehemu natulia kwanza, nipumzike.
Wewe mzee vipi? Bora ingia kwenye himaya ya wauni afu bila ripoti vipi?
Kadozo, binti yangu alienda kwenye kuni, hadi sasa hajarudi. Hofu yangu ni nyinyi vijana wa kisasa, unaweza ukamwaga ndani hivi. Kama ipo kwako, naomba unitolee nisije nikaanza kuleta timbo hili zangu hapa.
Mzee, mimi nimekusikiliza maelezo yako hapo kuhusu Kidawa namtafuta wewe. Hapa kwangu hajafika. Na hata kumuona jana juzi, kwa sababu toka kitambo sana Kidawa nishamkacha. Yeye nani? Kufisha mwambie mchumba tu. Mimi nikae niumize akili kumfuatilia mwanamke mmoja kweli? Kwangu mimi Kidawa hayupo, na labda sijui tayari washateka mali. Wewe unajikuta unakaza. Yani unakaza ile, yani unajikuta kauzu. Kila mwanamume anamchukulia mchumba yule wa direct unachomoa. Kila muuni direct unachomoa, afu unajikuta ile leo kwanza wewe umekuja hapo kwanza kufuata nini hasa kilichokupeleka kuleta kwangu? Ni nini kuhusu hiyo Kidawa? Kitambo sana. Shasahau kwanza kama kuna mwanamke anaitwa Kidawa.
Kadozo, Kadozo, usiwe na mikazo zero. Na kuonako unamshobekia sana mjukuu wangu. Naamini Kidawa yuko kwako, au sio? Yupo kwa Njenje au kaenda mjini. Yote ni amani tu.
Afu ujue wewe mzee, wewe ndakuya bananga eti. Wewe ndakuya bananga mzee.
Kadozo, wewe ni msela wangu bwana, mwanangu vipi? Eh?
Sijali sana haya yote bana. Ngoja mimi nikae kidogo.
Kurareki. Ila huyu mzee huyu yani ndani ya moyoni mwangu yani da. Yaani ningejua kama anavyoondoka hivi ananijambisha mwenzio hapa hata asingesubutu. Ila sema sio asela. Hawa wazee inabidi tuishi nao hivyo. Sasa mjikuta kauzu. Sisi ndo tunaishi naye. Tayari Kidawa ameshamchukua, bado kwenda kumbeba yeye tu pale sasa hivi.
Kidawa yupo kwa Kadozo. Ikisikia tutakutana. Kadozo. Ipo siku tutakutana. Na tukikutana ataipata habari yangu. Atanijua kama mimi ni nani. Nitampiga sha.
Unajua Shadia, tufanye wepesi turudi mjini. Maana naona mateso tunayopata. Mimi nimechoka sio. Wewe Shadia, mbona kimya sasa? Au umelizika na haya mateso? Shadia? Ah, una kiburi. Haya bwana. Acha utani basi. Niambie turudi mjini. Shadia? Shadia? Unaenda wapi huyu? Kwa muda wote unaongea peke yangu tu. Shadia?
Wewe vipi, mbona unaniitaita? Unaogopa?
Wewe umeondoka katika mazingira gani? Mbona nitisha? Mimi naongea hapa muda wote kumbe naongea peke yangu tu.
Nilienda kujisaidia ila nahisi njaa. Naona tumelipita shamba la miogo pale, na hizi tungeenda kuchimba miogo.
Halo, sikushauri hivyo. Kwa kijiji hiki bora tuondoke.
Mimi naona tunazunguka hapa hapa tu. Naona turudi kijijini kwa babu yangu, atatuonyesha njia.
Kule tena?
Hii sehemu ya ajabu sana. Mbona nasikia kelele za watu? Au mimi nimekufa? Nasikia maumivu lakini mji wa ajabu sana. Watu wanaishi hapa kweli? Hata sielewi. Naona mauzauza.
Ah, mimi sirudi katika kijiji kile. Siwezi sasa.
Babu yangu atatusaidia. Kijijini pale kila mmoja anamjua. Hakuna atakayekugusa, atakupa kinga.
Shadia. Kurudi tena katika kijiji kile? Ah, nakwambia kwa msisitizo, siwezi kurudi katika kijiji kile tena. Sirudi.
Basi sawa, we baki. Mimi narudi kijijini.
Baki salama.
Inawezekana katika eneo hili inabidi nguvu ya ziada itumike. Mbona nasikia sauti ya watoto hawa? Subiri kwanza,
Wewe ni mlinzi gani sasa? Unataka nikuadhibu kila siku? Mjukuu wangu tangu jana jioni alipokwenda kufuata kuni hajarudi. Wewe hapo unakaa tu na kubwatabwata tu kusubiri rojo. Sasa nahitaji umtafute mjukuu wangu, la sivyo utapelekewa moto.
Mzee, naona sasa hivi unahangaika sana kumtafuta mjukuu wako Kidawa. Sasa nisikilize. Mjukuu wako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivyo sahau kabisa kuhusu yeye.
Mjukuu wangu bado nina mkataba naye wa kuishi, hawezi kupotea wala kuniacha. Atarudi akiwa mzima, naamini hivyo.
Huna mamlaka ya kujua kesho ya Kidawa na wala hujui nini kimemsibu. Kwa sasa kwako ni sawa na usiku wa giza, na kama Kidawa atarudi, fahamu kwamba atarudi akiwa maiti.
We mwanamke, nipe vazi langu,
nataka kujua hapa nipo wapi, maana nasikia tu sauti za watu afu siwaoni.
kwa sababu muda wako wa kuwepo hapa bado. Ili uweze kuiona jamii yetu, unatakiwa ufe au mtaalamu wa mila akufundishe kuishi na sisi, pia kutumia nguvu zako.
Huyo mtaalamu ndampataje na yuko wapi?
Mtaalamu wa mila zetu yuko pale kwenye jumba kubwa. Naomba vazi langu.
Amesema kwenye jumba kubwa. Mbona sio ni jumba lenyewe hapa? Au kwenye mti ule mkubwa?
Ewe mtukufu mtaalamu wa mila, kuna binti anahitaji msaada wako.
Ugeni huu niliutarajia na ameshafika hapa, hivyo basi anahitaji matibabu. Nashukuru kwa taarifa kijana wangu, nenda kacheza unakochezaga.
Ooh, oh, I'm all for you. I can hide and I can fake it, baby. This time is for real. The love we have is not mistaken, baby. I feel it's gonna last, 'cause girl, I love you.
Vipi, mbona mnaangaliana sana? Unamfahamu yule?
Ndiyo, ni kijana aliokuwa anataka kumuoa binti fulani hivi anaitwa Kidawa.
He, kumbe ndo huyo.
Ndo huyo.
Kwani Shadia, unamjua Kidawa?
Tawa, nimechoka na maswali yako. Twende, tukifika nitakujibu kwa babu.
Nakuuliza hivi kwa sababu Kidawa alikuwa mchumba wangu na ndo alionifanya nije katika kijiji hiki, ila babu yake ni mchawi sana, ndo alionifanya mimi niwe katika hali hii.
Kwani wewe unaogopa uchawi?
Kwa uchawi babu huyu lazima niuogope, ni mkubwa sana, siwezi kurudia makosa.
Basi kuwa na amani, tuondoke.
Komasava malkia wangu. Kidawa alikombolewa na jemedari wa kike, lakini Sima amefanikisha kumuua jemedari wetu.
Ina maana Sima ana nguvu kiasi hicho?
Ndiyo, na ninahisi sasa anaweza kutumia nguvu zake kwa uzuri zaidi.
Kwa nguvu alizonazo Sima kwa sasa, basi tunatakiwa tujipange na tuwe naye makini sana.
Ni kweli malkia wangu.
Basi mchukue binti yangu Kidawa na umgange. Akipata nguvu na uweni, mpeleke kwa PaJaMwa akafundishwe jinsi ya kutumia nguvu zake.
Lakini mtukufu malkia, Sima halipizi kisasi tu. Naamini akishamaliza kulipiza kisasi na kufanikiwa kumuua Kidawa, basi atataka kiti cha ufalme. Kuna watu katika jamii yetu wanampenda sana Sima.
Njambi, haya kwa sasa yote nayajua, ila ninachotaka niliyokuagiza kayatimize kwa Kidawa.
Tawa, kuwa na amani, hapa ndo kwa babu yangu. Hakuna tatizo lolote litakalokupata.
Asante. Ila kwa babu yako mbona pa ajabu sana. Alafu kuna kitu nimepishana nacho hapa. Au itakuwa macho yangu. Lakini mazingira haya siyaelewi. Maana pa ajabu sana.
Kijana, kuwa na amani. Huu ndio mji wangu. Huwezi kukimbia na kufika mbali bila kibali changu. Kaa na mwenzako nikakutafutie moja baridi, moja ya moto.
Taarifa, tuna mgonjwa wa dharura tena muhimu sana katika himaya yetu. Hivyo tunahitaji msaada wako na uwepo wako.
Mtaalamu, ndugu yangu alishaniambia. Natambua ujio wake Malkia, hivyo nitakuja kwa ajili ya kumuuguza.
Sawa, ni muhimu sana. Naomba uje kwa haraka.
Sawa, ngoja niandae mazingira mazuri katika himaya yangu, halafu nitakuja.
Komasava.
Komasava.
Tawa, njiani ulikuwa unataka kuniuliza kuhusu Kidawa, niambie.
Shadia, unajua sikuelewi. Kwa sababu nilichokutana nacho kule na ninachokutana nacho hapa kinanifanya nijiulize. Je, na wewe ni mchawi? Sikujua kama wewe upo kwenye familia ya babu yake Kidawa.
Mimi sio mchawi, ila pia sio binadamu wa kawaida.
Sasa wewe ni nani?
Mimi ni msukule wa babu.
Shadia, acha masiala. Unajua mimi nahangaika ili nirudi mjini. Afu wewe unaleta masiala yako.
Tawa, siko kwenye masiara. Ngoja muda ufike utaamini ninachokuambia.
Basi niambie ukweli na unisaidie ili mimi niweze kurudi mjini.
Kama unataka kurudi mjini, msikilize sana babu yangu, maana yeye ndo atakulinda.
Unajua babu yako anataka kuniweka mimi msukule. Basi sawa, ngoja niwe mpole ili niweze kurudi mjini.
Kijana,
Mange, nenda kamwangamize Kidawa, malikia ambayo anamtegemea kwa sasa, na ili mfalme wetu Sima haja atawale ulimwengu huu. Fanya hivi ili uweze kujikomboa na uweze kuishi, la sivyo nitateketeza kizazi chako na familia yako. Mange, unga uliopo mikononi mwako ni sumu ya kumwangamiza Kidawa. Itamfanya afe na ashindwe kuishi katika ulimwengu huu. Hii ni amri, nenda kamwangamize.
Huyu binti uliyemuona hapa alikudanganya ya kwamba anatokea mjini, lakini sivyo ndilivyo. Huo ni msukuli wangu. Mwangalie vizuri. Wewe si ndio ulitaka uondoke kwenda mjini? Sasa kuna mambo inatakiwa unisaidie kuyafanya, na hicho kitakachokufanya wewe usiwe msukule. Sasa hii ni amri, na usipoitimiza nitakurudisha kule shambani, au unahitaji uwe msukuli wangu?
Sawa babu, nitakusaidia, lakini naomba nisiwe msukule.
Sawa, chunga usiondoke, na funguo yako ya kutoka katika kijiji hiki ninayo mimi.
Komasava.
Komasava.
Umekaa hapo, lengo lako anze kuvuta tena masigara yako. Na kila siku nakuonya mjomba, ila hutaki kunielewa. Nimekuletea dawa ambayo nilikuahidi, ambayo utaenda kumwagia Kidawa na kujua asili yake. Ila mjomba, nakupa tahadhari, ukiweza kumbadilisha Kidawa anaweza kukuzuru.
Mjomba, wewe nipatie tu dawa. Si unajua mimi mwenyewe sio mzembe.
Mwanaume ukijipanga kuingia vitani, ukishika silaha inabidi ukomae. Ukilegeza basi wewe mchumba. Na nikifeli basi kujiami ndio kila kitu. Ndio nazo mjomba. Au mwenyewe unanionaje kwanza?
Kadozo, kumbe uuni wako unategemea mbio? Acha utani mjomba. Na ukimbadilisha Kidawa na sana kuianza vita.
Samahani mtaalamu kwa kuchelewa kuja.
Mange, kuna dawa nilikuwa naiandaa. Hivyo basi malizia kuiandaa, changanya na mwarobaini, kisha kamgange malkia wetu.
Sawa mtaalamu, nitafanya kama unavyotaka. Lakini naogopa.
Nilishakufundisha kila kitu. Hasa unaogopa nini?
Basi sawa, nitafanya kama ulivyonifundisha.
Na ukimbadilisha Kidawa na sana kuianza vita, na lazima imalize mjomba. Na kama unaihofia hiyo, basi tuachane nayo, asije akaangamiza kizazi chetu.
Mjomba, mimi niko tayari, wewe nipatie tu hiyo dawa.
Nalegwina mwifono ukotaboni buno. Ujuka butumamile gete pyegete uichamiki butonge akonsolelage. Na wengija gete katumbira nikaise. Yani pyete uichamiki butongi yako. Solelage gete. Jaga nawe. Na hene juka tumamile lulu. Juka kinda mwana one. Mwifaone.
Vipi hali yake? Maana na muda mfupi sana kuishi katika ulimwengu huu.
Kapoteza nguvu nyingi sana na alikuwa hatarini kufa. Hivyo ni bahati kwake kufika katika ulimwengu huu.
Mimi naona kuamka kwake Kidawa katika ulimwengu huu kumesababishwa na yule mlinzi alioenda kumkomboa. La sivyo ningempoteza binti yangu kwenye mikono ya Sima, kiumbe kenye roho mbaya.
Na kuahidi Malkia, baada ya muda mchache naamini atakuwa mzima kabisa.
Sawa, na kuamini wewe tu mtaalamu.
Kunywa Malkia. Hii dawa itakayokupa nguvu. Utakuwa sawa Malkia.
Komasava.
Komasava. Ehe. Umeleta taarifa gani?
Kidawa atapoteza maisha hivi punde tu.
Yaani mimi nilifikiri kwamba unaleta taarifa ya kuniambia amefariki. Yaani kumbe si chochote. Unaletea propaganda tu. Hebu nipe taarifa iliyo kamili.
Nimemtuma binti Mange ambaye nimeishikilia familia yake, ndiye atakaye nifanyia kazi yangu, na lazima Kidawa auawe, maana kuna sumu nimemtuma itakayoweza kumzuru na kupoteza uhai wake. Hataweza kuishi katika ulimwengu ule.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Basi sasa nenda kafanye kazi. Kahakikishe linafanikiwa kabla nguvu zake hazijaanza kufanya kazi.
Sawa mfalme wangu, ila umechelewesha sana kulipiza kisasi.
Sio kwamba nilichelewa, lakini nilichokuwa nakifanya ni sahihi. Nilikuwa namuweka karibu ili kwamba siku tukio litakapokuja kutokea, basi dunia nzima ikashangae kwamba mimi nilikuwa nikimpenda Kidawa ndiye niliyefanya tukio hilo. Hivyo si babu yake, si mama yake, si majirani zake, wala si yeyote yule ambaye angeamini kwamba mimi ndiyo niliyemwangamiza Kidawa. Kwa hiyo sio una shaka katika hilo.
Sawa mkuu, muda wako ndo huu wa kuweza kutawala.
Kijana wangu, wacha muda uongee, na kisasi ni haki. Enenda kikamilifu ukatimize ya kupasayo kufanya.
Sawa mkuu wangu.
Sonwabile, siyathandana.
Ina maana Mange amekuwa wakala wa Sima kumsaidia kulipiza kisasi kwenye familia ya Malkia. Sasa sitakiwi kumwamini mtu kabisa.
Wewe Njenje. Njenje. Wewe mtwasi. Mbona nipita kama hivyo hapo unioni au? Afu wewe Njenje wewe ndio umemficha Kidawa au sio? Afu babu anakuja kwangu anakuja kunisumbua ananinyanyasa nyanyasa kinoma yani.
Kadozo, unaongea sana. Acha kabisa habari za Kidawa na usimfuatilie. Nyamaza kimya. Nasikia eh? Nakwambia na mimi usiniulize kabisa habari za Kidawa.
Oa we, mimi ndo filimba ulembe babu au sio? Na nakukanya Njenje. Muepuke Kidawa na kaa mbali na Kidawa.
Maana mimi mwenyewe namkubali sana, afu yeye mwenyewe I believe. Ameshaelewa yani. Kwa hiyo ndio hivyo bwana Njenje.
Kadozo, hivi unaelewa unachoongea?
PaJaMwa, Komasava.
Komasava Njampi.
Malkia amelizia Kidawa kurudi duniani. Bila hivyo tunaweza tukampoteza Kidawa na anaweza kufa.
Vipi kuhusiana na Mange, yule binti aliyempa sumu malkia wetu Kidawa?
Kuhusiana na Mange, ameitwa na Malkia na adhabu ya kifo inafuata kwake.
Basi Mololo hii imeenda uwezo.
Basi ningeomba mtaalamu wangu PaJaMwa, twende tukamkomboe Kidawa na kumrudisha duniani.
Sawa,
Hivi unaelewa unachoongea? Usijifanye muhuni. Sisi pia ni wahuni. Tuishapita. Usiingilie kwenye vita ambayo haikuhusu. Utapotea.
Kwa hiyo unajua nawe mwamba sana, au sio? Kwa urefu wako unasitantishia mimi. Yaani mimi nazungumza unachukua maamuzi kuondoka. Unajua una ile mbavu, au sio? Afishi moja tu. Mimi kama mgogo mpira mwanangu, ili linyonyoli. Ukizingua tunakinda, afu tunakili. Tunapoteza tu mwanangu, au sio? Kwa hiyo inabidi uangalie time katika mazingira. Au sio?
Njenje, umekosea sana kumgusa mjombangu. Niguse nikuchane chane na Lugembe. Hii familia haigusi na haichezewi. Leo utakiona cha moto sasa.
Wewe mjomba. Mjomba. Sema dua tu mjomba wangu. Umeniokoa sana. Yaani umenisave kwenye majanga mengi. Wewe dua tu.
Imekuwa shida kwa Mange kwa sababu kakamatwa na anahitaji akombolewe.
Ndashinda kwenda kumkomboa huyo binti Mange kwa sababu mimi niko upande wako, lakini bado natumikia katika upande wao. Kwa hiyo watafika kunigundua kwamba mimi sipo upande wao kabisa. Watafika kugundua kwamba mimi sipo upande wao. Unajua tunatakiwa Mange tumtoe kafara awe chambo ili mambo yetu yakamilike.
Sasa Kidawa asipokufa katika ulimwengu huu, inatakiwa akaangamizwe huko duniani. Na nakuomba PaJaMwa, usimfundishe jinsi ya kuzitumia nguvu zake.
Sawa, lakini mimi niko upande wako, niko na upande wa Sima Njenje, na nitahakikisha Sima anakuwa mfalme.
Sawa, tunashukuru kwa kuwa upande wetu na tunakuahidi utarudi katika hali yako ya kawaida.
Sawa kiongozi wangu, nitafurahi kwa zawadi yenu nzuri.
Kidawa kumbe ana mimba kubwa kiasi hicho? Afu si alipotea huyu. Sawa. Oya mwanangu Kadozo, pole sana kwa kumpoteza mjomba wako.
Oe. Pole ya nini mwanangu, wakati mjomba kapita kaniachia mali hapa. Niacha kiwanja nini, nyumba mixa utawala sasa hivi sinajua nataka nivute jiko. Yaani hapo mwanangu nataka nimlete Kidawa hapa mwanangu, au shemeji yako mwanangu anakupikia pikia masontojo nini. So unakuja na ratiba za kulegea pole. Inabidi uangalie tutaishi vipi hapo.
Oya, nimekutana na Kidawa, ana mimba tena kubwa tu, yani nimeshangaa kichizi.
Oa hizo ganja hizo ujue. Afusha kwambiaga. Kichwa hicho kama huwezi kutumia ganja tulia. Au sio hadi tula. Wewe mkutana naye lini Kidawa afu akwambia na mimba? Au umemwona lini Kidawa afu ukajua na mimba? Yaani Kidawa mpotea hapo sasa hivi ana zaidi ya wiki yani. Au sio? Mimi ndo nakaa nataka nifanye harakati nimchekeche afu mzee wake na mwenyewe alikuja hapa. Ndo nikapata hizo ripoti. Sasa wewe unaniambia kwamba ile eti wewe umemwona Kidawa afu yupo na kinanilio. Kweli mwanangu?
Oya basi kama uniamini basi nitembezee kwanza fegi.
Kidawa, hiyo ni siku ya 7 tangu umeenda kwenye kuni, hujaonekana nyumbani na umerudi na huo mzigo. Nahitaji kujua umeutoa wapi na ulikuwa wapi, maana kijiji kizima kimekutafuta ndani ya siku 7 na sijakupata. Na hiyo mimba imekuwaje ndani ya siku 7 tu na iko kubwa? Na sitaki unionyeshe maajabu ya dunia, nataka unieleze kitu kinachoeleweka.
Mbona mimi nimekaa masaa machache sana, hata siku haijaisha. Unaniambiaje kusema nimekaa wiki zima? Babu, haina haja ya kujieleza sana mimi kwako, kwa sababu wewe unanijua mimi ni nani. Kuhusu hii mimba nilishakwambia, naomba maisha mengine yaendelee.
Kidawa, mimi siwezi kuilea hiyo mimba. Naomba uolewe na Njenje ili aweze kuilea hiyo mimba.
Babu, mambo yangu na Njenje hayakuhusu. Hivi unamjua Njenje vizuri wewe? Huyo Njenje huyo ndio aliyetaka kuniua mimi. Nilipotea wiki nzima hapo ulikuwa unioni. Sababu yake mwenyewe. Siolewi na Njenje na nitakuwa hapa hapa nyumbani.
Sendeska yote. Okay, tuna shoot brother, njoo simama hapo. Huyo.
Naona haja effect.
Mimi mweusi lakini fresh tunajikubali. Utaanza tu ile, tuongee maneno yote yale.
Kama ndio umeshai play.
Okay, serious? Action.
Samahani kidogo.
Tegemea tu story.
Nianze.
Utaanza hivi
Alafu sio lazima uongee yale wewe unasema.
Mange kamatwa na anahitaji kukombolewa.
Mange kakamatwa anahitaji kukombolewa.
Tumiki ya chini yenu.
Wala hamna shida.
Sawa, kiongozi wangu. Nitafurahi kwa zawadi yenu nzuri.
Sawa sawa, sipate shida.
Kazi nyinyi. Jamani nyinyi waona nini tu hivyo hivyo. Huko napata shida. Yaani mimi.